Ndugu zangu waandishi wa habari, samahanini sana kwa kuchelewa kidogo. Kulikuwa unajua nilisema press hii nitaifanyia nyumbani kwa sababu kwanza nilikuwa sitaki kuiconnect press hii na eneo lingine la aina yoyote. Nisema hili ni la kwangu, kwa nitakufa nalo mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikasema nitaifanyia nyumbani kwangu, ni padogo, lakini naamini mmepata nafasi nzuri ya kuweza kupata kile ambacho nimewaitia. Pili, nashukuru. Naona mic ni nyingi sana na hii inaonyesha wazi kwamba ni bado mnamsupport mtu mlomtoa, kwa sababu mimi mic zilizonitoa ni hizi. Yaani kila nikiziangalia mic ambazo zili ni boost mpaka mimi nikakaa kwenye level ni hizi hizi, zimeongezeka tu chache chache, lakini ni hizi hizi ambazo zimenizunguka mpaka sasa hivi. Sitaki kwenda mbali sana. Lengo langu kubwa lilosababisha nikawaita waandishi wa habari ni kutaka kueleza mambo machache sana kuhusiana na kiongozi au viongozi ambao wamepewa dhamana na Mheshimiwa Rais wa nchi yetu ya Tanzania. Wa kwanza mtadili naye sana naibu waziri wa sanaa na michezo, ndugu yangu Hamisi, anaitwa Hamisi Mwinjuma. Hamisi Mwinjuma. Kiuhalisia, tangu alipopewa nafasi kuwa naibu waziri, wasanii wengi sana walishangilia wakiamini kwamba sasa anaenda kutukomboa vitu vyetu ambavyo vilikuwa vinatukaba, ambavyo tulikuwa tunaamini kwamba viongozi wengine walikuwa hawapo kwenye sanaa, walikuwa na nafasi kubwa ya kuweza walikuwa hawajui vitu vingi ambavyo tunakabiliana navyo sisi kama wasanii, kama wanamuziki, lakini pia kama wanasanaa kwa ujumla. Maana sanaa ina mambo mengi, wachongaji, kuna kuimba, kuchonga, mavazi na vitu vingine. Sasa tulikuwa tunaamini yeye amepewa nafasi na atakuja kutusaidia. Sasa mimi nina maswali machache nataka nimchallenge ili aje hadharani atujibu. La kwanza, tutaanzia kuhusiana na swala la mikopo ya wasanii. Mheshimiwa Rais wa nchi hii, mama yetu Samia Suluhu Hassan, aliona namna ambavyo wasanii wanapata shida, wasanii hawana mitaji ya kuwafanya waweze kuonyesha sanaa yao, kuendeleza sanaa yao. Ukatengenezwa mfuko ambao tunasema ni mfuko wa sanaa ambao ulikuwa uko pale BASATA. Mfuko ule kazi yake kubwa ilikuwa ni kukopesha wasanii. Wasanii wapate mikopo kwa kutumia sanaa zao walizonazo. Wasanii wapate mikopo kwa njia rahisi sana. Lakini tangu ameingia Mheshimiwa naibu waziri pamoja na Waziri Pindu Chana, ni Pindu Chana, Pindu Chana, mambo yalibadilika. Ile mikopo ikahama kutoka kwenye mfuko wa sanaa ikapelekwa kwenye mabenki. Haikuwa wazo baya hata kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya wasanii walienda kule wakachukua hela wakatokomewa nazo, hawakuweza kufanya nini, kurejesha. Lakini pia baadhi ya wasanii walikuwa wanataka kuchukua pesa bila kuwa na kitu rasmi cha kuweza kufanyia kazi. Kwa hiyo ilivyopelekwa kwenye mabenki, sorry mic imeanguka. Ilivyopelekwa kwenye mabenki, sisi tulichoamini 100%, tuliamini tunapelekwa sehemu ambapo itakuwa ni rasmi kabisa na itakuwa ni rahisi kwa sisi kuweza kupata hiyo mikopo. Lakini kilichotokea ni kwamba bana, utaangusha basi mic ndugu yangu, mbona utulii kiongozi mwenye ndevu nyingi? Lakini kilichoenda kutokea kwenye mabenki hayo ni masharti magumu kupitiliza ya kumsababisha msanii aweze kupata hiyo mikopo. Na swali lingine la kujiuliza ambalo utajiuliza mimi, utajiuliza wewe. Swali la kwanza ni kwa nini we dada shuka na rubi chini. Swali la kwanza la kujiuliza ni kwa nini wasanii ambao walichukua mikopo hawakurudishwa, hawajawekwa hadharani? Kwa nini hawajachukuliwa hatua? Na wao wanakuja kutusababishia sisi ambao hatujapata hiyo mikopo tunapata ugumu kuweza kuipata hiyo mikopo. Kinachotokea ni kwamba inaonekana wazi kuna baadhi ya wasanii ni dalili ya wazi kabisa kwamba mikopo ile waliichukua kwa kupitia migongo ya viongozi.
Kwa viongozi wanashindwa kuwabananisha kwa sababu bana, ndugu yangu wewe ulinisukumiza nikachukue mkopo, kama labda tulikuja huku tukagawana mahela. Sasa inakuwa tena uje kunibananisha huku kwenye kulipa. Kwa sababu kikawaida mtu anayekopa asipolipa zinatakiwa zichukuliwe hatua tena kali. Na ikiwezekana msanii huyo atangazwe. Sio tunakaa naye kwenye mabaa na kunywa pombe na kila kitu, kumbe amechukua hela zetu kwenye mfuko, yuko anakunywa pombe. Umeelewa vizuri? Lakini hatua kali hazijachukuliwa. Sasa huku kwenye mabenki masharti yamekuwa ni magumu sana. Ili msanii aweze kukopa, kwanza anatakiwa awe na tunasema collateral, awe na mali ambayo ameishika nyuma ambayo itamsababisha, itatumika kama dhamana ya yeye kiweza kupewa mkopo. Awe na nyumba. Msanii inabidi awe na nyumba ili aweze kukopeshwa pesa. Sasa nikikaa hivi mimi nikaangalia wasanii wangapi wana nyumba, wasanii wangapi wana magari. Maana kama huna nyumba uwe na gari. Wasanii wangapi wana nyumba kwanza? Hata nikiangalia pale Wasafi, wasanii hawafiki wasanii watatu wenye nyumba. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba huu mkopo wa kutumia nyumba ili ukope haukuwa na sababu hata kutumia mfuko wa sanaa, kwa sababu ukiwa na nyumba una uwezo kukopa popote. Unaweza kukopa kwenye mabenki haya makubwa, unaweza kukopa kwenye hizi hivi tunasema hizo microfinance ndogo ndogo zinakopesha ukishakuwa kuna nyumba. Sisi tulitegemea kwamba kutumia sanaa tulionayo katika vichwa vyetu, sanaa tulionayo katika mikono yetu, katika miguu yetu, itatupelekea sisi kuweza kupata mikopo rahisi, kututofautisha na vunja bei. Sasa kama msanii anakopa kwa kutumia nyumba, vunja bei anakopa kwa kutumia nyumba, kuna tofauti gani kati ya msanii na vunja bei ambaye ni mfanyabiashara? Masharti ni magumu, vinginevyo upeleke gari. Wasanii wangapi wana magari? Wasanii huo mfuko wa sanaa unamsaidiaje msanii kama lazima awe na mali amebeba mgongoni ndio aweze kukopeshwa, na kati yeye anataka kutumia sanaa yake kuzipata hizo mali? Si tulitegemea wataweka masharti ambayo yataendana na sanaa tulizonazo kichwani, lakini mambo haya yamebadilika baada ya kuingia Mheshimiwa Waziri wa mama yetu Pindi Chana pamoja na naibu waziri Mwana FA. Na Mwana FA anajua, naibu waziri anajua kabisa kwamba wasanii wengi wanahangaika kuzitoa sanaa zao chini kuzileta juu. Walichokikosa ni mtaji peke yake. Wamekosa mtaji wa kuweza kutoa miziki yao iliyopo kichwani kuionyesha kwenye jamii. Sharti waliloweka kwenye mabenki wameweka ili uweze kukopeshwa bila kuwa na nyumba, bila kuwa na gari, maximum total hela nyingi milioni 15. Ni sanaa gani inafanywa kwa milioni 15? Mwana FA anajua. Msione namsema yeye Mwana FA, namsema yeye kwa sababu yeye anajua milioni 15 ni fedha ambazo tunaona wakina Diamond, labda Harmonize au Marioo wanazitumia kulipa madensa kwenye video zao. Madensa tu unakuta kuna kijiji cha madensa wako 100, wako 150, wanatakiwa kulipwa hela. Wewe ndio ukampe hiyo milioni 15 msanii ili afanyie album nyimbo 10, nyimbo 15, itakuwaje? Tunaomba Mheshimiwa Waziri liangalie hili swala la mikopo kwa wasanii, kwa sababu kiuhalisia masharti mlioyaweka hayamtofautishi kati ya msanii na mfanyabiashara. Na hii faida kubwa inaenda kwenye mabenki, riba 9%. Faida mnaipeleka kwenye mabenki. Wasanii wanateseka, wasanii hawana hivyo vitu mnavyovitaka, wasanii hawana hayo manyumba kama mnavyofikiria. Kama hawa wasanii wakubwa tu, kwa mfano msanii kama Zuchu hana nyumba, lakini sanaa ya Zuchu si mnaijua, uwezo wake alionao si mnaujua. Kwa nini asikopeshwe kwa kutumia sanaa alionayo? Kwa nini asipate fedha kwa kutumia kipaji alichonacho, and then nyie mkatengeneza system ya kuweza kukusanya? Kwa nini msitengeneze system ya kuwa connected kati ya mfuko na makampuni ambayo yanafanya kazi ya usambazaji, ili mumbananishe msanii kupitia hao wasambazaji? Tunajua kuna Ziki, sio kuna Boomplay, sio kuna makampuni mengi ambayo yanafanya usambazaji wa mitandaoni. Kwa nini isiwe ndio kigezo cha msanii kuweza kupata mkopo? Mmemwekea msanii kwamba ili akopeshwe lazima awe na nyumba, ili msanii akopeshwe lazima awe na gari. Hizo nyumba nyewe wenyewe wakina Mwana FA mmezipata juzi juzi, au sio bana? Mnaijua hali yetu ya sanaa. Nyumba tutazitoa wapi za kuweka bondi ili tuweze kunanilii kukopeshwa?
Kwa nini msiweke system ambayo itamfuatilia msanii chini chini bila hata yeye mwenyewe kujua huyu msanii aliyekuja kuomba mkopo kwetu, huyu anataka hizi hela akanywe pombe, huyu hizi hela kweli anataka kufanyia kazi kwa ajili ya kuweza kurudisha kwenye mfuko. Mnaona ni kazi sana kwamba wasanii ni wengi sana, huwezi kuwafuatilia wasanii wote na kila kitu. Lakini hizi ni hela, mama katenga zaidi ya bilioni 30, lazima ziwe na ufuatiliaji. Wasanii waliochukua fedha hawajarudishwa, kwa nini msiweke hadharani? Kwa sababu hiyo sio siri tena. Huyu mtu alichukua hela kaondoka nazo ni mwizi. Mnamficha mwizi wa nini? Mkimpeleka mahakamani itajulikana tu kama mpelekwa mahakamani kwa sababu ya amechukua fedha za serikali hajarudisha. Kwa nini mnamficha wa nini? Mkiwaweka wazi wataona aibu kuja kuchukua hela za serikali na kuondoka nazo bila kurudisha, na kutusababishia sisi sasa hivi tunapata ugumu. Watu wajinga wachache wanaleta ugumu kwa wasanii wengi wenye malengo ya kupata fedha. Tunajua wasanii wengi katika nchi yetu ya Tanzania, wengine hata kuandika hawajui, kusoma hawajui, lakini ukimpa maiki anaimba. Wewe unatakiwa uangalie hicho kipaji chake, ndio kazi ya mfuko wa sanaa. Mfuko wa sanaa sio chuo kikuu kwamba kuna mtihani kwamba huyu anajua kuandika anajua kusoma. Hapana. Sanaa alonayo ni kuinyanyua ili msaidie msanii aweze kupata kipato. Mmeweka masharti kwamba msanii ili akopeshwe lazima awe na nyumba au awe na bondi UTT huko, si ma UTT, si bondi benki kuu. Msanii gani anaweza kwa hizo hela za kuweka bondi UTT anazo?